Timu ndio waloshinda.
Kifanyike sasa kuelekea
Kifanyike kitu gani? Mimi ni kocha, mimi ni kocha.
Na aliyeshinda
Sisi tumeshafungwa, sisi tumeshafungwa. Hakuna kitu kingine.
Kwani kocha anacheza?
Kitu gani kifanyike?
Wafanye maboresho jamani, viongozi mnatusikia, viongozi sisi tunaumia, tunapambana huko Dar es Salaam. Nimetamba siku nzima ya safari ya Mudi jana, nimetamba siku ya Jumanne, siku ya safari nimetembea Dar es Salaam nzima, nimetamba na spika kubwa natangaza Azam kama nilivyofanya kutangaza Azam, Azam. Haya, mimi narudije Dar es Salaam? Mimi
Goli la Singida limekuumiza sana.
Lile ndio goli. Usiniambie hivyo, unaniumiza. Unataka nizimie, unataka nishiwe nguvu zaidi.
Lakini utafunga Singida ama Simba moja anakuja. Unamtaka nani?
Yote ya yote, yote ya yote,
Mnamishe kidogo jamani.
Nishinde nifanyaje? Sio malengo ya klabu. Malengo ya klabu ni kuchukua ubingwa.
Mpe nauli, mpe nauli.
Waandishi wa habari.
Mpe nauli.
Wewe ubingwa.
Tunataka ubingwa, kwa ile haina maana. Yaani hapo mimi unaniwazisha kwamba niseme kwamba kwa nini kwenye zile nini, kwenye ile draw asikuletewa Simba. Huyu kwa sababu amekuwa amenifunga kwenye mechi muhimu ya ligi, amenishusha point. Haya, amenifunga kwenye nini? Kwenye mechi muhimu ya Azam Sports Federation finali hapa hapa Mkwakwani. Amenifunga tena kwenye mechi muhimu ya kwanza msimu huu. Msimu wao wameanza msimu vizuri. Uongo Zambi Young Africans wameanza msimu vizuri kwa furaha, kwa kushinda mechi ya ushindani, kwa kupata ushindi. Sasa mimi
Inabidi mfunge na Singida ama Simba.
Simama bwana.
Itachukua ubingwa.
Cheza huko hivyo maana.
Mshindi wa tatu.
Wewe msubiri Singida. Kuna mshindi wa tatu. Msubiri Singida mpambane naye.